Tukiwa Kileleshwa.
Sema
Yes, Kate, niambie.
poa sana.
Okay, acha niseme mume wako sababu si mume wako, lakini yule mwanaume uko naye anatosha.
Mimi unajua ni hivi nikwambie. Huko naye nilikuwa niko naye lakini alikuwa hatoshi.
Kate, unajua last time tulizungumza ulikuwa na watatu, wawili.
Niko na wawili.
Mheshimiwa na kuna ule bwana ya wenyewe uliiba.
Sasa huyu mheshimiwa sasa.
Mheshimiwa atosha.
Ilikuwa kuna hakuna mtu ajui performance yake
Nani hajui performance kwa wawili?
huyu mheshimiwa.
Mheshimiwa hana performance.
Ilibidi tu niongee na mamangu.
Kuhusu nini unaongea na mamako kuhusu nini?
Nilimwambia aperform lakini hakuna pesa. Ilibidi mamangu anipee dawa nimwekee kwa chakula. Sasa hivi anaperform, ako sawa.
Kate, wacha nikuulize, unajua saa zingine unafanyaga kabisa nione nitaokoka kabisa kabisa. Kate, mamako anakusaidia na huu uraibu wako.
Alinisaidia mama. Ilibidi niongee. Unajua mamanga ana switch sikati zangu sana mingi sana. Na ninamtrust.
Kwa hivyo kila kitu ukifanya mamako yojua.
Anajua mamanga, anajua sasa mamanga ilibidi anipee dawa nimwekee kwa chakula. Sasa ako sawa. Ha? Because huyu mheshimiwa siwezi mwacha hivi, ananipa pesa ya kutosha. Ananipa kila kitu ya kutosha. Na anajua mimi ni bibi kamili sasa. Umeona? Aliniambia tuzae, nimwambie tu ngoja. Lakini dawa bado namwekea mpaka nguvu zirudi vizuri sana. Akuwe kijana tena.
Mama, ukiacha kumpatia hizi dawa ni ita happen.
Mimi mama wangu ananipatia ushauri ya kila siku.
Kwa hivyo amekwambia nikuulize Kate, nikuulize hizi dawa haziwezi mdhuru kiafya.
Ukifanya hivi hapana, inampatia nguvu, aperform vizuri.
Na mbona usimwambie kama inamsaidia, mbona umfiche?
Mama nimfiche ya nini? Ye, unajua ye anaweza kufikiria ana perform, lakini wewe ulimpatia ile dawa, anajua sasa huyu bibi niko na yeye kamili, nguvu zake zimemtoshelezea, lakini alikuwa hakuna kitu anajua. Unajua wanaume wa Kenya performance inakuwa iko chini sana.
Wacha nikuulize Kate. Niliacha umechukua bwana mtu, bado uko naye ama ulimwacha?
Baada huku nakaanga kama mwezi mmoja na mdanganya tena naenda kumwangalia mamangu, lakini simwendee kwa mamangu, namuenda kwa mheshimiwa na narudi huku kwa bwana wenyewe. Hata si wa wenyewe sasa hivi, wacha niseme ni wangu because bibi alishaenda. Sasa ni shida ni nini?
Ni wako sahi, si wa mtu.
Sasa ni wangu, bibi ameenda. Mi saizi plan ambaye kwa hao wawili, plan ambaye niko nayo, nataka tu nimkole huyu bibi arudi nyumbake. Hiyo tu. Mimi nibaki na mheshimiwa because anipaa do ya kutosha. Sawa Anita, hakuna shida ingine. Namkola huyu bibi tu akuje tu pale.
Mheshimiwa anatosha mfuko, sponsor anatosha hiyo ingine.
Bibi tu ni kitu nzuri. Ni vizuri mwambie mama shida zako za bedroom. Unaona? Mamangu amenisaidia na kuambia Anita. Mimi kila kitu kikienda chini mamangu ananiambia tu. So, saa mwekei
Kwa hivyo unaambia wanawake kama mzee atoshi, usikuwe na stress, ambia tu mamako.
mamako, because mamako ndiye amepitia hizo mashida zote. Usishare na mtu mwingine, share na mama. Mama ni mwanamke kama wewe, atakwambia shida zake zote, nataka ziishe. Mama aliniambia mwekee hii, mwekee na hii, mwekee na hii, mwekee na hii. Mimi tu ni sina shock nyingine.